Naam, mpenzi mtazamaji wa Big Talent TZ, bwana nikualike kwa mara nyingine tena kuendelea kujuzana vitu tofauti tofauti ambavyo vinahusiana na masuala ya tech pamoja na website pamoja na setting tofauti tofauti ambazo kwa namna moja ama nyingine umekuwa ukijiuliza unaweza ukapata wapi msaada wa kitu ambacho kinakusumbua. Kwa siku ya leo nataka nikuelekeze kitu kimoja hivi. Labda nianze kwa kuuliza swali. Hivi mtazamaji wa Big Talent TZ, ni mara ngapi umekuwa ukipoteza password na haufahamu jinsi gani unaweza ukarudisha tena password zako au akaunti yako ya social media, kama iwe ya Facebook, iwe ya Instagram, iwe ya Twitter, iwe ya TikTok na akaunti nyingine tofauti tofauti za mitandao ya kijamii, na umekuwa kila siku ukitengeneza akaunti mpya kutokana na kupoteza email pamoja na password. Sasa leo nataka nikupitishe ni ufahamu jinsi gani unaweza ukarudisha akaunti yako ile ile ambayo ulikuwa ukitumia mwanzo na ukaachana na kuendelea kutengeneza akaunti mpya kila siku. Kikubwa cha kuzingatia wakati tunaenda sasa kuelekezana ni jinsi gani unaweza ukarudisha sasa email zako pamoja na password ambazo ulikuwa ukijiunga mara kwa mara za mitandao ya kijamii. Nataka tu nikufahamishe kwamba uwe na Google account ile ile ambayo ulikuwa unatumia siku zote katika kujiunga hiyo mitandao yako ya kijamii. Yaani ikimaanisha kama ulijiunga Google account ambayo hiyo hiyo ukajiunga Facebook yako pamoja na Instagram yako pamoja na TikTok pamoja na Twitter, basi hakikisha unairudisha ile ile hata ukipata simu nyingine, ili mradi kurudisha akaunti zako hizo za mitandao ya kijamii. Yes. Kama tayari umesha login account yako katika simu yako hiyo mpya, basi cha kwanza unawasha data katika simu yako na unaenda katika upande wa setting. Unabonyeza upande wa setting. Katika upande wa setting utashuka chini, utakuja mpaka sehemu hii ambayo umeandika Google. Kila simu ina sehemu hii ya setting ambayo ni ya service. Utabonyeza hapo sehemu ya Google. Yes. Utaisubiri ilodi na italeta matokeo hapo. Tuendelee kusubiri kidogo. Baada ya kuwa tayari imeingia katika upande huu wa Google, sasa utakuja sehemu hii hapa ambayo imeandikwa manage your account, manage your Google account. Utabonyeza hapo, utasubiri irodi, alafu uta scroll sasa katika hizi setting ambazo unaziona hapo juu zimetokea, utazitembeza hizi setting, utatembeza hizi setting. Yes, turudi kidogo nyuma. Yes, sehemu hii ambayo imeandikwa security utabonyeza hapo. Baada ya kubonyeza sehemu ambayo imeandikwa security, utashuka sasa chini, utashuka utaona setting tofauti tofauti, shuka tu, shuka chini, utakuja mpaka sehemu hii hapa ambayo imeandikwa password manager. Sehemu hii ya password manager ndio sehemu ambayo wewe utakuja kubonyeza. Utabonyeza hapa chini ambako kuna maandishi ya blue yameandikwa manage passwords, utabonyeza hapo. Yes, itaendelea kurudi hapo, itaendelea kurudi na hatimaye itakuleta sasa sehemu ambayo itaonyesha password zako za mitandao yako ya kijamii. Kama mimi nina account za Facebook zipo mbili, inasema hapa Facebook una account mbili, X nina account moja. Na nitakapoingia katika hizi password sasa itaniletea hapa, itaniambia ni confirm password nani zangu, na baadaye naingia ndani sasa kuangalia akaunti zangu. Hii ni akaunti moja, inaniambia email yako ni hiyo hapo ambayo nimeweka namba ya simu na password zake ni hizi hapa ambazo zimefichwa hapo. Na akaunti ya pili ni email yake ni hii hapo na password zake ambazo zimefichwa hapo chini. Kwa hiyo kama unavyoweza kuona kwenye upande wa Facebook nina akaunti mbili na zote nimeletewa hapo. Na nikibonyeza hapa ile sehemu, okay, naweza nikaingia tena kidogo. Nikibonyeza sehemu hii ya jicho hapa itanifafanulia password zangu, itanionyesha. Kwa hiyo nitaiona email yangu pamoja na password yangu. Naweza nikarudi nyuma nikaja kwenye mtandao wa X, nitaangalia hapa inaniletea email yangu pamoja na password zangu hizi. Nikibonyeza hapa upande wa kijicho hapa itaniletea nilijiunga kwa kutumia password gani hapo. Kwa hiyo utakuwa unaona hapa akaunti zako zote ambazo umejiunga zitaorodheshwa hapa. Kikubwa tu uwe na email ile ile ambayo ulijiungia hizi akaunti zako, basi utaletewa akaunti zako zote ambazo umejiunga. Kwa hiyo hata kama ukiwa umesahau password, ukiwa umesahau email, automatically ukija sehemu hii hapa utakuwa unaletewa Email zako pamoja na password zako. Kwa hiyo ni easy na utakuwa haupati shida tena ya kuanza kutengeneza akaunti zingine, ile hali akaunti yako ya mwanzo ambayo ilizoeleka unaweza ukaipata kwa urahisi. Ni hivyo tu kwa siku ya leo, mpenzi mtazamaji wa Big Talent TZ, tukutane tena baadaye kwenye videos zingine ambazo utakuwa unaendelea kupata elimu kama hizi za tech. Mimi hapa naitwa Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius. Endelea kuenjoy.